Bila shaka wewe ni mgeni katika hiki kijiji.
Ndio, mimi ni mgeni katika hiki kijiji.
Ulikuwa unamtafuta nani?
Nilikuwa namtafuta mganga Kinaya.
Unakufahamu anapoishi?
Hapana, sipafahamu.
Umeona hiyo njia? Nyosha moja kwa moja. Mbele yako utakuta pacha mbili, ya kulia na ya kushoto. Pita kushoto, usipite ya kulia, na unavyotembea usigeuke nyuma.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Kwenye hiki kijiji huwezi ukatoboa siku tatu, lazima ufe. Heshima yako mkuu, nimefika. Bila shaka kutakuwa kuna taarifa ngeni na kusikiliza mkuu.
Nimekuita hapa, nataka nije nikuongezee nguvu za kuweza kukabiliana na yule mgeni pamoja na kinga yako.
Sawa mkuu. Mkuu, kazi yako nitaifanya kwa uadilifu na sitaweza kukuangusha.
Sawa.
Ulizani utatoboa katika hiki kijiji? Siku 3 hautozimaliza, zitaishia hapo hapo na hutotoboa.
Nakusikiliza Mbala.
Mganga Kinaya, mimi nilikuwa zangu kule bondeni kwa hivi. Nilikuwa nafanya mambo yangu, unajua jana usiku mimi nilikula kunde. Kwa sasa wakati nimechuchumaa hivi, nipo kwenye starehe zangu sasa, nikaona mazingira tofauti yanabadilika.
Nisha hiki nini tena? Naangalia juu hivi mawingu yamebadilika rangi, yamekuwa meusi. Yaani meusi tika tika. Yaani nikawa sielewi sasa, ghafla nikaanza kuona radi zile, mwanga wa radi unapiga pa, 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 yaani radi mpaka shoti sasa kwenye kikata nye huko. Mimi nikashindwa kuvumilia, nikabidi ninyanyuke nikachola. Hivi ninavyokuambia sijayastiri, yaani
Sikilize Mbala, huo ni ugeni, na huo ugeni umekuja vibaya. Ulikotoka umetoka kwa Zohari na upo ndani ya kijiji chetu.
sasa mgeni gani anakuja hivyo? Mgeni gani anakuja kishari hivyo? Mpaka radi mimi bado kidogo niunguze kikata nye, mimi ningeishije?
Sio yeye, ila Zohari ndio imemtoa huko kumleta huku, na hivi ninavyokuambia yupo ndani ya hiki kijiji, anahangaika, anapapasa, haoni pa kutobolea. Na mchezo ucheze peke yako, sio play fair.
Play fair, so play fair, fair play.
Ah, Kiingereza eh?
Sasa unaniongopea.
Sawa.
Mimi kidogo nimesoma soma mimi, form 4 failure.
Sawa, we tulia.
Sasa mimi unajua mazingira yangu ile sijastiri. Alafu nimekurupuka. Sasa ni bora nikayachukue kwa sababu unajua kijiji hiki ushirikina mwingi, mtu anaweza kayakuta kaenda kufanyia manuva yale. Mimi baadaye nakuja kuwa sio riziki na kwa ntobo. Mtu ananichokoza akamwambia subiri nitakupiga ambakati, mimi sitaki, bora nikayafate.
Sawa, we nenda tu, hakuna shida.
Niondoke. Basi nenda kunao huko nyuma maana nilikurupuka tu.
Vipi, nije kukutawaza?
Ah, kuna ijua hiyo. Nimeutunza uvulana wangu tangu shule ya msingi, sekondari mpaka leo. Alafu kanitawaze wewe, mganga gani una tamaa wewe? Yo.
Yaani unajua pacha, yani pacha unajua wewe hapa hukuwepo, lakini yani ukiangalia, yani ni matata sana. Kwa sababu sikufichi, hiki kijini hiki paka kijini, hiki kijiji hiki kinatanuka, hiki kinapanuka sana.
Koma wewe.
Ah, kweli. Anasemaje? Yani nakuzungumzia, yani uelewe, yani hiki kijiji kinaongezeka. Kinaongezeka kwa kikubwa. Kwa sababu kwenye kupita pita zangu jana nimekutana na peace imesimama. Wewe unajua peace wewe?
Yaani huyu anafananaje yani mpaka wewe unamsifia kiasi hiko. Yaani ninavyokujua wewe ndugu yangu Bisho. Handsome boy ulokosa matunzo. Unasifia mwanamke.
Ile peace imenyooka sana kwa sababu mimi sikufichi. Hata siku moja sijawahi kukutana na piskali kama ile kwa hapa kijijini. Mtoto ameumbika, mtoto ameumbwa. Na siku ambayo alikuwa ameumbwa yule, malaika wa ajabu ajabu alikuwa ako likizo hapa. Mungu akatulia akamuunda mtoto kama yule. Hivi unajua ni peace eh? Na mimi kinachonishangaza kwa sababu tumekutana mimi na yeye. Tumekutana 2 minutes.
2 minutes.
Hey, 2 minutes hours. Sijui kama nielewa vizuri na tulivyokuwa tumekutana katika kupishana. Yaani kuna namna alikuwa amejionyesha kwa sababu katika uso wake kabisa umejiandika kwa yule ananipenda mimi. Yaani ilivyoonekana ananipenda mimi.
Anakupendaje wewe? Si una watu wewe? Wewe una wapenzi wangapi? Huyo atakuwa kanipenda mimi. Sema sasa ukuu wa Mungu kamwa amlete kwangu kupitia wewe. Hiyo riziki yangu, acha tamaa.
Ambala. Sasa amekupenda wewe, ningekutana na wewe, yule kanipenda mimi, na ndio maana hata kwenye kunini kwenye kukutana kwenye kwanza kanipiga kikumbo, maana alikuwa anakimbia yule. Na alikuwa amevaa kijora cha rangi fulani hivi. Tatizo kuu maalum, yule bibi alikuwa pekupeku.
Yuko pekupeku?
Unaona kazi?
Yaani umesema amevaa kijora vizuri, amependeza na ni pisi kali.
Kabisa.
Yuko pekupeku. Masharti. Mungu na waungwana, shetani na wavuta shisha. Hayo masharti.
Naomba nikuombe.
Rekebisha kauli, unifanyeje?
Nakulipa Mbala.
Nakutia hiyo hapo hiyo hapo. Ukimaliza kazi nakutia nyingine. Nifanyie kazi bwana.
Kwa hiyo nikimpata tu nikupigia ndogo ndogo.
Ah, kabisa bwana, mimi nakutia nyingine.
Yaani nikuletee wewe?
Wewe mtongoze niletee.
Niongeze hela ndogo, kazi kubwa.
Mbala.
Mbalauke. Tena. Sasa hapa wewe ni mkuu ndugu yangu kabisa, sitakuangusha. Na ni kwa hiki ambacho umekitoa, ninakuahidi hata kama kwako kutakuwepo hakuna nafasi, nitampeleka nyumbani kwangu, nitakufuata ukamshughulikie. Mambo
Poa.
Au mimi natisha kweli? Kwema huko unapotoka?
Kwema.
Au ndo unaniambia mwanangu Godoso? Nzuri. Ah, Pagodoso kunitafuta lawama. Sema anaonekana mgeni kwa sababu yuko peku peku.